Okay, ndugu watazamaji, hili ndio banda letu kama mnavyoliona. Hii ni keji, tunasema ni local cage au tunaweza tukasema economy chicken cage. Ni keji ya kibiashara kabisa, yaani unatumia eneo dogo unafuga kuku wengi. Tuna ngazi tatu, tuna ngazi ya juu, tuna ngazi ya kati na tuna ngazi ya chini kabisa. Hizi ni ngazi tatu ambazo zimechukua size ndogo sana ya upana, lakini imekuwa ni ndefu kama mnavyoona. Banda letu ni kweli ni finyu sana, ambalo tulikuwa tuna mpango wa kufuga kuku 300, lakini tumetumia keji ambayo imekuwa na ngazi tatu, maana yake kwa kila ngazi moja imeweza kubeba hao kuku 300 300, tumepata kuku 900. Lakini kwa nafasi nzuri sisi hatuweki kuku 900. Tumeamua kumwambia mteja hapa tunatumia keji tunafuga kuku 800 kwa sababu hawa kuku ni chotara na ni kuku aina ya broiler. Tunajua sifa broiler ni kuku wakubwa sana ambao wanahitaji nafasi kubwa ili waweze kujinafasi au kurelax ili waweze kutanuka vizuri na ukuaji wao uwe mzuri zaidi. Ndio maana tumeamua kumwambia mteja aweze kutumia kuku 800. Kama mnavyoona hili banda ni kubwa sana sana sana, ni refu zuri, linapendeza kwa wewe mteja ambaye unahitaji kufuga kuku wengi ila una eneo dogo. Sasa suluhisho ni Ufugaji Bora TV, wao ambao wanajihusisha na utengenezaji wa hizi keji. Hizi keji ni nzuri sana mteja, hata ukiziona kwa ukaribu zinapendeza na zinavutia, kwani tunatengeneza kwa kiwango kizuri. Tumebobea katika hii kazi, ndio maana umakini wetu ni mkubwa zaidi kuliko kampuni zingine. Sasa ili uweze kufanya kazi na sisi, tuwasiliane katika mawasiliano yanayoonekana hapo, tuweze kukupa quotation. Kuna option mbili katika utengenezaji wa keji zetu. Kuna watu wanaofia kwamba tuna bei kubwa kwa sababu ya material, kwa sababu tunakuwa tuna bei kubwa tunawapiga katika material. Hapana, kampuni ya Ufugaji Bora ina siri moja. Siri yake ni kwamba mteja ananunua material na kwa kuelekezwa sehemu za kununua ili aweze kupata unafuu katika utengenezaji wake wa keji. Kwani lengo letu sisi ni mteja aweze kufaidika na kitu anachotamani kukipata kwa muda huu. Manake keji yetu sisi tutakupa quotation ya vitu ambavyo utahitaji kununua, alafu sisi tutakutajia bei ya ufundi ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Ndugu wapenzi watazamaji, karibuni katika kampuni ya Ufugaji Bora tuweze kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi na sio zaidi kikawa kibaya. Hapana, ni bora zaidi ili tuweze kufikia lengo la ufugaji bora, ili tuweze kunufaika katika miradi yetu na sio kujutia tena. Tunawakaribisha kwa moyo mmoja. Asanteni.